Bila kufanya kitu chochote. Yaani ile hali ya kukaa, labda una kazi zipo, lakini unaamua unakaa tu, sijui unajisikia vibaya, unaamua kukaa tu. Unakaa tu, lakini huu muda unapotea kwa sababu huenda huu muda ungeweza kufanya kitu fulani, alafu ukatenga muda wako mzuri zaidi wa kupumzika. Kwa hiyo lakini kuna wale watu ambao tangu ameamka asubuhi unamwona yeye analala tu, haumwi wala nini, lakini analala tu, anakaa kwenye TV, anakaa, lakini kazi anayo. Kazi haziendi. Hata kuna baadhi ya kina dada wapo hivyo, anaamka unamkuta amelala, tukakaa tukashika remote na kikombe chake cha chai, anaangalia muda wote. Dada, hauna kazi, kazi zipo. Ukienda kwenye jiko kule, ile dishi imejaa vyombo kibao viko pale vichafu, havijaoshwa, nguo hajafua. Yaani kuna vitu vingi. Wapo watu wa aina hiyo, sawa. Lakini angefanya kazi yake vizuri, angepata muda wa kupumzika. Kumbuka kupumzika ni muhimu sana na inatakiwa sasa kutenga muda wa kupumzika ili uweze kuwa mfanisi katika kile unachofanya au uweze kufanya kazi zako kwa ufanisi. Sasa mtu mwingine ni kwamba anafanya labda kazi, then anajua ana nusu saa ya kupumzika. Lakini hii nusu saa ya kupumzika anakamata simu yake, anaenda anajichosha, anakaa, anaanza kutafuta mavitu. Mwisho wake ile kukaa tu hivi shingo yenyewe imechoka, nusu saa inaisha, anatakiwa kurudi kwenye deski kwenda kuendelea. Kwa hiyo unakuta hajapumzika chochote. Kwa hata hii kazi ambayo ataenda kufanya sasa ataifanya yani kizembe, kilevi, kwa sababu amechoka yani, na huenda isitimie, isikamilike, na au akikamilisha katika sio kiwango ambacho kilikuwa kinatarajiwa, sawa sawa. Kwa hiyo kitendo cha kujiweka bize katika muda ambao unatakiwa kupumzika pia inapoteza muda wako au inakula muda wako bila wewe kujua.